Uhali gani mtazamaji wa Jambo TV? Jana Disemba 12, 2024 ni miongoni mwa siku ambazo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitazikumbuka kama siku ambayo imetengeneza aina ya historia ambayo ina aina yake. Makamu mwenyekiti Tanzania Bara Tundu Antipas Mughwai Lissu alitangaza nia yake ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa, nafasi ambayo kwa sasa inakaliwa na Freeman Aikael Mbowe aliongoza kwa takriban miaka 20. Maswali yamekuwa ni mengi, mitupiano ya maneno yamekuwa ni mengi mitandaoni kwa kile kinachodaiwa timu Mbowe na timu Lissu, lakini pia kila mmoja ametoa maoni juu ya kile ambacho kinaendelea. Miongoni mwa wadau wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na amekuwa akisema ni mdau wa haki ni Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, askofu mkuu wa kanisa la Uamsho la Moravian Tanzania. Askofu Mwamakula hakuwa ukumbini, lakini ametoa maoni yake kupitia mtandao wa Facebook kupitia akaunti yake akiandika, askofu atoa kauli juu ya Lissu kutamka kugombea wenyekiti wa Chadema Taifa. Hiki ndicho alichoandika Askofu Mwamakula. Nenda nami mpaka pale nitakapokamilishia hicho ambacho amekiandika Askofu Mwamakula. Ameanza kwa kusema, ndugu wa Tanzania, kipindi cha miezi ya hivi karibuni kumekuwepo na joto la uchaguzi ndani ya Chadema, na joto limezidi kukua baada ya makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu kutangaza nia yake ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa jana tarehe 12 Desemba 2024. Kwa kiasi fulani nimekuwa karibu na viongozi wa Chadema katika ngazi mbalimbali na hasa walipoonewa na haki zao zilipofinywa, kuporwa na kunyang'anywa na mamlaka. Hakuna asiyejua kuwa nilizunguka pia na Mheshimiwa Lissu nchi nzima wakati alipokuwa mgombea wa urais, na kuwa nilihatarisha maisha yangu pia nilipoitangazia dunia kuwa maisha yake yalikuwa hatarini na hatimaye akaondoshwa nchini kwa msaada wa balozi mmojawapo. Hakuna mtu asiyejua kuwa wakati Mheshimiwa Mbowe alipokuwa gerezani nilihatarisha maisha yangu kwenda mahakamani kila wakati, ikiwemo hata kufanya mengine ambayo hayaandikiki. Lakini imekuwa karibu na viongozi na wanachama wengi wa Chadema kupitia utetezi wangu kila alipopata shida ya kuonewa, kutekwa na hata kupotezwa. Ni wazi kuwa katika mazingira hayo na mimi niliweza kulipa gharama kubwa na pengine hata kuzidi gharama iliyolipwa na baadhi ya niliyowatetea, kwamba gharama hiyo haikulipwa na mimi tu, bali ililipwa pia na wengine wengi ambao walijitokeza katika kuwatetea. Kwa hiyo dhamira inatusuta na kutulazimisha kusema kila tunapogundua au hata kuhisi kuwepo kwa dalili ya ufinyaji wa haki ndani ya jamii au chama ambacho tumekuwa karibu sana kukitetea pale kinapohujumiwa. Moyo wangu uko na pia umelalia kwenye haki. Kwa hiyo sina maslahi yoyote ya kudumu ndani ya Chadema na chama chochote cha siasa isipokuwa kuona haki na utulivu vinatamalaki. Kama mambo hayo yanaanza kutoweka, ndipo sauti yangu inasikika na pia sitaweza kutulia. Katika wito huu sijawahi kuwa na maslahi au faida yoyote ya maana isipokuwa furaha ya moyo wangu kuona watu nilioshiriki kuwatetea wanaendelea vizuri. Yohana 3 sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Ni wajibu wangu kujitokeza kusema mambo magumu katika jamii ambayo watu wengine huogopa kusema, hasa kwa viongozi, hasa kwa kuwa haiongezi heshima kwa msemaji zaidi ya kumpunguzia heshima kama aliwahi kuwa nayo hata hivyo. Lakini kuhusu uchaguzi wa mwenyekiti ndani ya Chadema, ninawio kusema mambo hayo kwamba huu sasa ndio wakati wa Chadema kuonyesha ulimwengu kuwa wao ndio chama cha siasa chenye uwezo wa kushika dola hata kuiongoza nchi hii katika kuweka na kusimika mifumo ya utawala wa haki inayokosekana. Chadema lazima kiendeshe uchaguzi wa haki ulio huru na wazi kwa mujibu wa katiba yake. Wagombea wote lazima waendeshe kampeni za staha na haki na bila vitisho kwa wagombea wengine. Wagombea au viongozi wote wa juu wa Chadema wanapaswa kukemea vitendo vya udhalilishaji wa mitandaoni unafanywa na wafuasi na hata viongozi dhidi ya wagombea au timu za wagombea kupitia magrupu yao ya chama katika majimbo, mikoa, kanda na kadhalika. Viongozi, wagombea pamoja na wanachama wa Chadema kwa ujumla lazima watambue ya kuwa kugombea nafasi yoyote ndani ya chama chao sio hisani ya baadhi ya watu au makundi, na pia sio uhaini dhidi ya watu au kundi lolote. Kumsuta au kumshambulia kwa sababu yeye ametangaza nia ya kugombea ni udikteta ambao hauna tofauti na kumshinikiza Mbowe kuwa apumzike kwa kuwa ameongoza kwa muda mrefu. Kuwasema na kuwanyanyapaa watu ambao wako upande wa Lissu au Mbowe ni udikteta na haina tofauti na vitendo vya wasiojulikana ambao humteka na kumpoteza hata kumuua mtu aliye kinyume na mtu wao. Ninawaza haya makundi yanayoporomosha matusi mitandaoni na kudhalilisha wenzao eti kwa sababu tu wanaunga mkono mgombea huyu au yule. Je, hao watu wanaongoza na kuratibu makundi hayo wangekuwa na silaha na mfumo kama wanaoratibu magenge ya watu wasiojulikana, si nao wangeua zaidi? Sisi ambao tuliwakimbilia na pia tunaendelea kuwakimbilia kwa ajili ya kuwatetea, kuwapazia sauti na hata kuwatia moyo. Hatujalala usingizi katika hili, tunafuatilia kwa karibu sana juu ya haya yanaendelea. Ukifika wakati kama sisi tutaona ukiukwaji wa haki, kanuni, taratibu na katiba katika uchaguzi huu wa viongozi wakuu Chadema, tutatoka hadharani na tutawasema wanaokiuka bila kupepesa macho. Kadhalika, vijana ndani ya Chadema ambao wamepewa fursa ya kuangalia usalama wa viongozi ndani ya chama chao katika ngazi zote, wanapaswa kujua kuwa wao wana wajibu wa heshima sana. Kwa hiyo wasitumike na pia wasitumiwe katika kutukana, kuchafua na hata kudhalilisha viongozi au wagombea, kwani hilo sio jukumu lao. Askofu Mwamakula anawasihi sana vijana wa hamasa kuendelea na wajibu wao uliotukuka na kamwe wasikubali kuingizwa katika upambe wa kisiasa. Askofu anajua nafasi ya vijana hao na anaiheshimu, na wasijiingize na wasiingizwe katika matusi dhidi ya wagombea wengine. Natarajia kuona ukomavu wa kisiasa kupitia uchaguzi wa nafasi ya wenyekiti wa Chadema, kwani ukomavu huo ni wa muhimu sana katika demokrasia yetu changa. Kwa kawaida katika nchi zote watu hawatarajii kuona ukomavu wa kisiasa kutoka katika chama tawala, bali kutoka vyama vya upinzani na hasa chama kikuu cha upinzani ambacho ndio serikali tarajiwa. Kupitia uchaguzi wa mwenyekiti wa Chadema Taifa, Watanzania ndio watapima kama chama hicho kimekomaa kupewa uongozi wa dola au la. Hii ni fursa ya kipekee sana kwa chama hiki. Je, nini kukushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, Dar es Salaam, 13 Desemba, saa 5 dakika 20 asubuhi. Hayo ni maoni ya Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.